Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Mustami'una alkiram. Ama leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala, katika kipindi changu hiki kwa muda huu, kwa uweza wake subhanahu wa subhana, leo nitakuwa na mada inayosema damu fil manami, kuota damu usingizini. Ndoto ya kuota damu usingizini, nini maana yake? Damu ina mambo mazito sana. Yaani mtu ukiota ndoto yako, lakini ndani ya hiyo ndoto kukawa kuna jambo la damu, subhanallah, kuwa makini sana sana sana. Lakini kabla sijaendelea kukufahamisha nini fasiri ya kuota damu usingizini, kwanza nikwambie ndoto yako ni maisha yako. Kwa kuwa ndoto yako inakuelezea maisha yako yote au mfumo wa maisha yako kwa ujumla. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu inakuja kukubashiria yale yaliyokuwa mazuri, edha hapo mwanzo ulikuwa nayo, edha hivi sasa ndiye unayo, edha hapo baadaye utakuja kuyapata. Sasa ili yale mazuri yaweze kutokea, ni vyema ukaweza kuilinda ndoto yako na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye lile tukio liweze kutokea. La sivyo mambo hayo yatabadilika, itakuwa ni shari, kwa sababu kwenye jambo la kheri na shetani yuko nyuma na kuja kuharibu. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa ndoto yako inakuja kukuhofisha yale ambayo ni mazito, mabalaa, mitihani ambayo edha ulikuwa nayo au hivi sasa ndiyo unayo au hapo mbeleni ndiyo inakuja kutokea. Kwa hiyo ili kuweza kuiondosha ni dua. Dua ndio inabadilisha kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Kwa kufanya dua maalum kulingana na ndoto husika namna ilivyo, basi tutaweza kuyafikia malengo yetu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nimesema nakuletea ndoto ya kuota damu usingizini. Tunasema damu fil manami. Ama nianze na sehemu ya kwanza. Damu kama damu, damu kama damu ina maana hizi. Damu inajulisha mali. Damu inajulisha kula nyama za kichawi. Damu inajulisha kula nyama za kichawi. Lakini pia damu inajulisha maisha yenye afya. Lakini pia damu inajulisha nguvu nyingi. Lakini pia damu inajulisha ushirikina. Lakini pia damu inajulisha ufalme. Lakini pia damu inajulisha machumo. Lakini pia damu inajulisha manii. Lakini pia damu inajulisha periodi. Lakini pia damu inajulisha mali ya haramu ikiwa utaila damu hiyo. Lakini pia damu inajulisha mashaitani yanayomuingia mtu. Lakini pia damu inajulisha uchawi. Lakini pia damu inajulisha adui yako. Zote hizo ni fasiri za wewe kitendo tu cha kuiona damu usingizini. Sasa tutakuja kuipata fasiri mmojawapo husika katika ndoto yako kwa kutegemeana wakati ulipoiona ile ndoto yako mpaka kuja kufikia wewe umeona damu, na baada ya kuiona damu kitu gani kikaendelea. Hapa sasa tutakuja kunyambua kwamba hii damu hii ilionekana kulingana na ndoto na namna ilivyo, damu hii itakuwa inahusisha fasiri hii katika hali za namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, nianze sasa na nukta ya kwanza sasa na mabadiliko ya damu katika ndoto. Nukta ya kwanza tunasema mtu anapolala kisha akaota damu, basi njozi inamjulisha kuwa hiyo ni mali ya haramu. Mtu akalala akaota damu usingizini, hiyo inajulisha ni mali ya haramu. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota damu usingizini, tunasema damu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea katika damu, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo. Ukaota unaogelea kwenye damu, edha ni bahari ya damu, mto wa damu, ziwa la damu, mfereji wa damu na kadhalika. Kwa hiyo inakujulisha kwamba utachuma pesa za haramu na utapandaanisha madhambi juu ya madhambi.
Hiyo ndiyo maana ya kuota damu, nukta ya pili katika ndoto ya damu. Ama leo au vile vile tunasema nukta ya tatu ya ndoto ya kuota damu usingizini, damu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katika kanzu yake kuna damu, katika kanzu yake kuna damu na hujui wapi ulipoipata damu hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema utasema uongo kwa kitu ambacho ulichokifanya. Ukiota katika kanzu yako kuna damu na wala hujui damu hiyo umeipatia wapi, maana yake wewe muotaji utasema uongo na wala usijue, utasema uongo kwa kitu ambacho ulichokifanya, lakini ukasema uongo. Hiyo wanawazuoni wameweza kustadili kutokana na maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au katika kisa cha Bwana Mtume Yusufu alayhi salam katika suratu Yusuf aya ya 12, pale Allah Subhanahu wa Subhana aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, waja'u ala qamisihi bidamin kadhib qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamilu wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Anasema Mwenyezi Mungu katika aya hii, katika kisa kile cha Mtume Yusufu, kwamba wajau ala qamisihi bidamin kadhib, kwamba nduguze Yusufu walikuja na kanzu ya Yusufu ikiwa na damu, lakini damu hiyo ni damu ya urongo, si damu kweli ya Yusufu mwenyewe. Qal, basi mzee wao mzee Yakubu akasema, bal sawwalat lakum anfusukum al-amra, basi ninyi nafsi zenu ndio zimezoweza kuwasalitisha mpaka mkaweza kuyafanya hayo mliyofanya. Sasa fasabrun jamilu, basi subira ni bora zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Mwenyezi Mungu ndio musta'an kwa yote ambayo mnanielezea, mnanisifia kwamba Yusufu kaliwa na mbwa mwitu na kanzu yake ndio hii, na damu zake ndio hizi na kadhalika. Ikhwani, ndugu zangu, ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota damu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anadondokewa na matone ya damu, matone ya damu ya paka au nyau tuseme kwa Kiswahili kingine, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utasema uongo, utamsemea uongo kiongozi wako. Hiyo ndiyo maana ya ndoto ya damu nukta ya nne. Ama ndoto ya damu nukta ya tano, tunasema damu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa unadondokewa na matone ya damu ya kondoo, damu ya kondoo, matone yake ya damu yanakudondokea, na jamii ya wanyama wenginewe kama mbuzi, ng'ombe, ngamia na wengineo. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema utamsemea uongo mtu mkubwa mwenye cheo aliyetajiri. Hiyo ndiyo maana ya kuota damu, nukta ya tano ya ndoto ya damu. Sasa nukta ya sita ya ndoto ya damu tunasema damu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakunywa damu ya mwanadamu, unakunywa damu ya mwanadamu, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unarogwa, unachezewa na wachawi, umeingizwa kwenye chama cha wachawi. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya sita ya ndoto ya kuota damu usingizini. Nukta ya saba ya ndoto ya kuota damu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kadondokea kwenye kisima cha damu, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa utapatwa na mitihani mingi sana sana kutokana na damu za watu ulizoua, na utapatwa na mitihani mingi sana kutokana na mali za watu ulizozidhulumu. Hiyo ndiyo maana ya ndoto ya damu nukta ya saba. Ama ndoto ya damu nukta ya nane, tunasema damu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa damu zinamchuruzukia mwilini mwake, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tofautisha kuchuruzuka na kudondokewa matone. Kuna ile matone ile kuchuruzika. Sasa huyu anachuruzukiwa na damu, basi Ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba hiyo ni afya na salama kwako. Lakini pia fasiri yake ya pili tunasema, na kama upo safarini ukaiota ndoto hiyo ya kuchuruzikiwa na damu, basi tunasema utarudi salama katika safari yako. Ama nukta ya 9 ya ndoto ya kuota damu usingizini, tunasema damu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona jangwa limetapakaa damu, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba damu yako itamwagika eneo hilo. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota damu usingizini, tunasema damu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa damu ipo katika jagi, basi au katika chombo kinachoendana na jagi kama birika na kadhalika, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba huyo ni mwanamke aliyopo kwenye periodi. Hiyo ndiyo maana ya kuota ndoto ya damu iliyopo katika jagi. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota damu usingizini, tunasema damu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa damu ipo kwenye shimo, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Tunasema huyo ni mwanamke aliyefungika periodi kwa njia ya kichawi na mashetani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu awalinde sana akina mama zangu hao. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota damu usingizini, tunasema damu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakunywa damu, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, utapatwa na matatizo yaliyokuwa ni mazito. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota damu usingizini, tunasema damu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatokwa na damu sehemu za siri za nyumani kwake, ukaota unatokwa damu sehemu za siri nyumani kwako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utatoka katika madhambi. Moja, hiyo ndio fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili inasema, na kama damu itamtapakaa, yani inatoka kwa nyumani kwake, utupu wa nyuma, halafu damu hiyo inamtapakaa, basi maana yake utapata mali nyingi sana, lakini za haramu mali hizo. Ama fasiri ya tatu ya ndoto hiyo ya nukta ya 13, tunasema pia inajulisha maradhi ya maisha, inajulisha maradhi ya mishipa ya haja kubwa. Hiyo ndiyo fasiri ya mwisho katika nukta hii ya 13 ya ndoto ya kuota damu usingizini, ambapo tunasema ni damu fil manami. Ikhwani, ndugu zangu, ama nitaishia katika nukta hii ya 13 kwa siku hii ya leo biidhnillahi subhanahu wa subhana. Ama siku nyingine tutakuja kuendelea kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, lakini nipende kukwambia katika ushauri wangu sasa. Ushauri wangu kwanza nikwambie, ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto inakuja kuelezea maisha yako kwa ujumla. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa kuwa inakuja kukubashiria yote mazuri ambayo unatarajia kuja kuyapata katika maisha yako, au yale mazuri hivi sasa ndiyo unayo unayamiliki, au yale mazuri uliyokuwa nayo hapo kabla. Kwa hiyo unapoota ndoto inakuja kupa bishara njema, basi ni vizuri kumwomba Mwenyezi Mungu aikamilishe ndoto hiyo, lakini pia tukio hilo liweze kutokea, kwa kuwa ukiliacha hivi hivi shetani atakuja kuliharibu, na ndiyo kawaida yake panapokuwa na bishara ya mambo yaliyokuwa ni mazuri. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, inakuhofisha yale mabaya mazito, maradhi, mitihani, chuki, fitna, hasadi ambazo zinazoweza kuja kutokea katika maisha yako au zilizopo hivi sasa katika maisha yako. Unachukiwa, unadhulumika, yani mambo mabaya mabaya. Ili kuweza kuyaondosha hayo, basi ndoto inakuja kukupa taarifa mapema ili uweze kufuata silsila na misingi maalum ya kuweza kumwomba Allah tabaraka wa taala, na hasa katika dua maalum kabisa itakayoandaliwa kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo. Naamini Mwenyezi Mungu azza wa jalla ni mkarim na ni latif na rauf, ataweza kutuondoshea mabalaa hayo. Lakini tukiacha hivi hivi, matokeo yake kwamba ndio kama umesema nafungua milango sasa, hayo mabalaa na yaje tu, basi yatakuja na itakuwa ni mtihani katika maisha yako. Ndugu zanguni, ikiwa wewe ni mpenda kufahamu mambo ya ndoto yako ambazo kwako ndio Kiongozi pia vile vile, ambao ndio moja ya sehemu ya Mwenyezi Mungu anaoweza kuwa anaongea na wewe. Basi ili kuyapata mengi zaidi yanayohusu ndoto, jitahidi hapa hapa kwenye channel yetu hii hii, hapo chini kwenye video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeshe. Ukishabonyeza itakuja alama ya kengele na hiyo imalizia pale juu. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.